Mi sipendi kuwa kimya. Yani natamani niwe natoa magoma mwanzo mwisho, lakini da, yani nahisi kama ndo msanii pekee ambaye narogwa sana.
Ah.
Yani da, yani wasanii wananionea jamani, hebu niachieni kidogo.
Kwamba wanakunyima ile nguvu ya kufanya.
Narogwa sana, yani mpaka nasahau siku hadi tarehe za kutoa ngoma. Waweza kujikuta hapa ngoma natoa mwezi wa 12. Sasa inabidi tu hapo sasa tu uangalie. Wanihurumie jamani.
Ah.
Wasanii wanaroga sana, wanihurumie. Waache hivyo vitu.
Sio kwamba pengine mambo ni mengi, ratiba, kazi, kiasi cha kwamba mpaka unasahau tarehe na
Hapana. Kuna kusahau tarehe na kusaulishwa tarehe. Mimi nasaulishwa.
Umejuaje kama pengine kuna hivyo vitu?
Ndugu yangu. Mimi ndio maana mimi nasema hivi, ukiona mtu anazungumza eti kwamba eti swala la uchawi haupo, ujue huyo mshirikina kweli kweli. Kwa sababu sisi asili yetu Afrika, uchawi ni asili.
Mm.
Kwa ukimuona ngozi nyeusi anatamka hiyo kauli, ujue ni mwanga kweli kweli. Kabisa kabisa. Mtu atakwambia sababu mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Ndugu yangu, huyo ni muongo. Unaweza kukuta yeye kwanza hajui yeye ni mtoto wa dawa.
Mm.
Unaelewa maana mtoto wa dawa? Yaani mzazi alikuwa anapata shida sana kupata mimba. Kwa hiyo inabidi anywe dawa za kienyeji ili ashike mimba. Anakuja kushika mimba, unazaliwa wewe, unaoshwa madawa, eti unakuwa unadanganya wenzio, msiende kwa waganga bana. Na kati wewe ni mtoto wa dawa, yani wewe ndio umekulia kwenye dawa kabisa, wanakunywa unazinywa.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu tu niseme kitu kimoja tu, ni kwamba wanisamee kidogo, waniachie kidogo, nifanye kazi zangu, wasinisaulishe tarehe, wasinifanye naonekana kama mimi mzembe kwenye kazi. Sherehe, waniache
Kwa hiyo ina maana ingekuwa sio hivyo, ungekuwa ni kazi baada ya kazi.
kabisa kabisa.
Ah.
Kwa sababu nadhani umeshuhudia tukio la Diamond la jana.
Amekuta bundi nyumbani kwake pale. Ah, popo.
Popo. Sasa ule popo ule sio popo ameenda kukaa, popo kaenda kuning'inia.
Popo sio bundi. Ah.
Unajua kuna ile popo anafika ndo sehemu yake afu anakaa. Sasa ule kaenda kuning'inia. Popo akining'inia ni ishara mbaya sana. Kwa sababu ile sio sehemu, popo anaenda kwenye miti ananing'inia. Sasa popo kaja kwenye gorofa anakuja kuning'inia.
Baba kapotea njia, unajua viumbe tena, baba bahati mbaya.
Angepotea yani kama angepotea njia au nyumba, basi angeenda kwenye miti, kwa sababu pale kwa Diamond kuna miti miti pembeni. Yule kaenda kuning'inia kwenye mlango wa kuingilia ndani.
Na Mondi alisema kwamba mmenitumia popo basi siachii video yangu kesho.
Si lengo ni kwamba yani unajua yule amening'inia hivi. Kwa sisi Waswahili popo akining'inia hivi, hiyo ni ishara mbaya sana. Yaani popo kaja kupiga tukio, lakini popo angefika angekaa hivi, sio tukio. Sasa popo kaning'inia. Unajua popo, narudia kwambia hiki ni kitu kizito sana. Watu wajue, afu sio masiara. Popo akining'inia kwenye mti ni sahihi. Popo akining'inia kwenye nyumba si sahihi. Ni bora afike, bora afike akae kabisa hivi, sio kuning'inia.
Ah.
Kuning'inia ni mbaya ile, mbaya kabisa. Ile ni saini mbaya kabisa. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu ambao mnashindana Diamond, shindaneni mziki. Msitumetume vitu, si vyema kutumiana vitu, kwa sababu naona sasa hivi sasa hii style ya kutumiana vitu inaanza kuja kuwa kubwa sana. Sababu Dulla Makabila naye anasema alikuta njiwa sijui kafanyaje kafanyaje, lakini vile ni vitu vya kawaida. Ila popo kiboko.
Unadhani kwa nini pengine mtu anapokuta nyumbani kwake labda kuna njiwa, kama hivyo jana Nasibu amekuta popo nyumbani kwake, kwa haraka anafikiria pengine ametumiwa, yani wazo la haraka kabisa anafikiria kwa nini pengine asiwaze kwanza, labda pengine inawezekana huyu kiumbe amepotea njia. Wazo la kwanza likaja nimetumiwa. Tunaishi kwa wasiwasi sana.
Njiwa mweupe ni baraka, njiwa mweusi ni hatari sana. Kwa sisi watoto wa Kiislamu, njiwa mweusi ni hatari sana.
Okay.
Njiwa mweupe ni baraka. Ndugu, sasa bora hata huyo njiwa sio popo. Narudia kukwambia staili ya popo watu wengi hawajui. Popo ni hatari sana. Yaani popo ni kiboko kuliko hata bundi.
Sasa sisi kwa sisi Wasukuma tunavijua hivyo vitu vizuri kabisa.
Kwa hiyo yule katumwa pale kwa kazi maalum.
Yule atakuwa kapewa maelekezo ya moja kwa moja kabisa. Na nahisi mimi nadhani tu Nyadundo aachane na hivi vitu. Nyadundo kaanza kutuma popo sasa. Haipendezi, sio poa.
Lakini hakuna ambaye amethibitisha hilo, ni mawazo tu.
Yeah. Mawazo si ndio anajenga.
Kwa nini tumfikirie mtu pasi na uthibitisho?
Hisia. Sasa sikuna mapozi na mi. Nyadundo naye ana goma lake lile naye ametoa.
Lakini kuna ngoma nyingi, kuna da na, kwa nini tumuwaze yeye tu na wengine ambao wameachia ngoma kwenye kipindi hiki hiki? Na mpaka Alikiba akapiga dongo pale kwamba Nandy umeangusha matikiti ya watu. Why tumuwaze huyo na si wengine?
Issue ni kwamba Kiba ni mtu wa utani, lakini Nyadundo ana utani. Yaani kuna mtu anakutania afu kuna mtu yeye huwa hatanii. Yaani hana utani. Yaani Nyadundo kwa swala hilo hana utani kabisa, na msimchukulie poa. Hana utani kwenye hilo. Kwa sababu nani anaitaka Grammy ujue. Na aliwaambia huu mwaka nataka afanye maajabu. Sasa unategemea kitu gani? Kwa sababu mimi mwenyewe nasahau tarehe, hata sijui. Mimi hapa sasa hivi nimetangaza tokea mwezi uliopita, nimewambia hivi tarehe 14 ni tarehe ya H Baba anaachia ngoma H Baba featuring Barnaba.
Mwezi wa pili.
Valentine ndio siku yangu mimi. Sasa kuna wasanii watajipendekeza na wenyewe watataka watoe ngoma siku ya Valentine. Nataka niwaambie kitu kimoja kizuri. Sitaki mazoea kwenye hiyo tarehe.
Okay.
Nimeitangaza kabla na nimewambia sasa tarehe 14 ni siku special kwa sababu ya wimbo wa H Baba featuring Barnaba. Wote wanajua. Producer Moko, ngoma ni kali, tusubiri wimbo. Sitaki mtu yoyote aingilie tarehe yangu. Hapo ndo tutaonana wabaya.
Wakuachie siku yako.
Hapo ndo tutaonana wabaya. Msije kunilaumu jamani, wasanii wenzangu, msije kunilaumu kabisa. Yaani mimi naongea kwa sababu wasanii wanapenda kuchukua tarehe za watu na kuzikimbilia na kielele kinakuwa kikubwa. Mniachie tarehe yangu ya Valentine, ni siku special, naachia ngoma yangu mimi. Nishawaambia kabisa. Sitaki mazoea.
Kwamba akitokea mwingine ameachia kazi siku hiyo.
Basi ndo dawa yao.
Lakini tumezoea tarehe 14 mwezi wa pili wasanii wengi wanaachia kazi kwa sababu ni siku ya wapendanao. Unaelewa eh? Kila mtu anaachia kazi. Kwani kuna ubaya kuachia kazi kwenye tarehe hiyo?
Sasa wimbo ni special. Wimbo huo ni special kwa tarehe hiyo. Kwa sababu hiyo ni tarehe ina nyimbo zake special kwa sababu ya hiyo tarehe. Je, wimbo wako ni special kwa hiyo tarehe?
Kwa mfano ukiwa special kwa tarehe hiyo.
Uonae na mimi kwanza unipigie simu.
Okay.
Ili nijue na kuruhusu vipi, sababu ni tarehe yangu tayari, yani nishaichukua tayari, yani nishaiwekea.
Au sio? Kwa wasanii mchukue hiyo tarehe 14 kama una ngoma yako basi muone kwanza Mr. Mwanza hapa ili upate hicho kibali.
Yeah.
Au sio?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.